Bana, mambo vipi? Hii ya leo ni kwa ajili ya watu waliokuwa na wapenzi tu. We kama unatongoza leo au umetongozwa leo, hii haikuhusu, tukutane mwaka ujao. Bana, mambo vipi?
Safi kwema.
Shwari kabisa.
Shwari.
Wakuitwa nani?
Maoka.
Maoka.
Ya.
Naona huko mtaani nini unasakasaka mbili tatu. Si unajua leo ni Valentine?
Baba tupo hapa. Ndio.
Una mpenzi?
Nenda naye hapo Team Land leo kinawaka.
Kinawaka.
Ya.
Sasa mimi leo nataka uniambie kitu kimoja.
Ya.
Ulifanyaje mpaka ukampata huyo mpenzi wako?
Ni tekniki nyingi.
Tekniki nyingi.
Wajua watoto wa leo wengi ni hela.
Ni hela.
Kwa hiyo lazima mtu ujichange.
Aha.
Ndio hivi nahangaika.
Mimi nataka kupata sasa, mimi nataka kupata ule mtongozo wako.
Namtafutia huyo mtoto.
Yaani ulimtongozaje yule mtoto mpaka kaingia kwenye line?
Ni kiasheshe.
Aha.
Kwanza nilianza kumuomba namba ya simu.
Aha.
Matokeo yake hapo baadaye akaniambia basi utanicheki.
Aha.
Lakini baada ya hapo akaniambia basi wewe hebu nirushie hiyo vocha.
Aha. Aha.
Oh, hivi na hivi. Nikamwambia hiyo vocha ni bei gani?
Aha.
Asema wewe anzia kianzo chako ni 5,000.
Aleko.
Kianzo chako wewe ni 5,000. Sasa nikamwambia basi kama ni 5,000
Eh. Ah.
nitakutumia. Asema basi wewe kama hutaweza wewe achana mimi basi.
Kwa hiyo baba, 5,000 ikakusababisha ukapata au haukutuma 5,000?
Niligoma kwanza kwa muda, akasema basi nilikujaribu lakini moyo pia ulikuwepo.
Aha.
Lakini nikasema basi kama wewe moyo upo, mimi ulinitega, basi tuwe wote.
Eh. Aha. Tuwe wote.
Nikajua huyu ni mwenzangu hata tukila mchunga na kibwando na ngoko.
Aha.
Inshallah Mwenyezi Mungu huyu ni wa kwangu.
Na kishona nguo ukila safi.
Basi wewe ni wa kwangu, tutaendelea wote.
Kwa neno lipi lilimshawishi? Yaani ulimwambiaje na kupenda? Ulianzaje? Unajua kuna shida kubwa. Wanaume wengi siku hizi wanaonekana domo zege nini, moja kwa moja twende. Wewe neno gani unahisi lilimshawishi yule akakukubalia? Ulimwambiaje? Hebu fanya kama unatusimulia ulivyomwambia.
Yani kiujumla nikamwambia bwana, nataka nikuoe kabisa, sio kukuchezea.
Eh. Aha.
Akaniambia bana, nyie ni wadanganyifu.
Aha.
Nikamwambia sio wote.
Sio wote.
Kama huamini kama mimi nakupenda kweli, twende ukachukue truck hapo sokoni ya 70,000.
Eh. Eh. Eh.
Ya.
Ukamnunulia tracksuit
Nikamnunulia track suti. Hakuamini. Yeye 70,000 hapo nikaondoka.
70,000. Aha.
Akasema Maoka wewe ni hatari.
Eh.
Sijakaa kidogo basi simu ikaita.
Eh.
Akaniambia basi wapi tukutane leo Dreamland.
Kwa leo
Kwenye hivi nani?
Valentine.
Maintain.
Kwa umempata jana huyo.
Jana.
Hapo leo unaruka.
Ndio. Hapo anaitwa Subira.
Eh. Anaitwa Subira. Ah, makofi kwa Subira. Kwa leo kinawaka kabisa.
Sana. Leo nitampangia mambo mazuri pale Dreamland, nitamchukulia Kilimanjaro baridi hata 4.
Aha. Eh.
Na mimi basi nitamwambia basi wewe ni wa kwangu.
Hau ndo ile hivi hivi na kuwa sinogi. Eh.
Naambia basi wewe uwe na mimi Maoka.
Eh. Eh.
Ukitetemeka basi hizo vitu kama hivyo mimi sitakuhangaika na wewe.
Kwa hiyo Subira tuna jambo naye leo Dreamland. Alala. Basi asante sana kwa time yako Maoka.
Basi mimi nashukuru na tunashukuru pia kwa hii huduma yenu hapa Korogwe, kwa sababu ni wachache wenye kutembeza vitu kama hivi na kutangaza mambo kama haya.
Ehe. Ehe.
Mko wachache hapa mjini.
Ehe. Ah.
Tunawapongeza sana.
Eh.
Basi mimi ni Maoka jamani.
Umepoa kaka.
Poa jamani.
Haya.